Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye KBC Channel 1. Karibu sasa kwenye awamu ya pili ambapo tunaangazia kipindi cha Tamrini. Na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala la wafanyikazi wa nyumbani ama ukipenda yaya. Kunazo changamoto nyingi ambazo wanapitia humu nchini, na hivyo basi tutakuwa tunaangazia hayo yote na ni jinsi ipi ambayo wanaweza kujiweka salama hata wakati ambapo wanafanya kazi. Na hivyo basi kwenye studio naungana naye David Ojiambo ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa Yaya Mwema humu nchini. Atakuwa tu anatujuza ni yepi, changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo na ni vipi ambavyo wanaweza kujinusuru. Na hivyo basi mitandao ya kijamii yetu iko wazi pale kwenye Twitter ni @KBCchannel1, @Nancy Okware. Anayetusaidia kwa upande wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Moja kwa moja, David, karibu sana kwenye studio za KBC.
Kuwapatia ile direction, sababu wengi wao wanafanya kazi hata miaka 20, miaka hata 25, lakini hawana kitu cha kuonyesha hata kitu kimoja. Alafu wengi wao pia wamepitia changamoto nyingi kwa maisha, wengine hata wamefiwa ni wale mayatima, wengine hata najisiwa, wamefanya vitu mbaya mbaya, wenye wanahitaji hata counseling, wengine wako na talanta nyingi sana mzuri mzuri, lakini sababu hawana platform ya kuonyesha hizi talanta venye wanaweza tumia ziwafaidi, pia zifaidi nchi, zifaidi watu wako karibu nao. Ndio maana tukaanzisha huu muungano ili pia wapatie sauti, wapate kujulikana. Kwa mfano ukiangalia sahii Kenya, ukiangalia wako karibu hata milioni 6, lakini hawatambuliwi hata sahii. Hata tuseme ni wakati wa siasa, hakuna kitu wanatambuliwa. Wanasiasa waangalia watu maisha yao kwa namna gani. Hata inabidi wengine wana mishahara huku ndani ni kidogo, mpaka wengine hata wanatoroka wanaenda ng'ambo huko hivyo, wengine wanarudi hata kwa majeneza. Sasa ndio tukaunga muungano walete pamoja ili tuangazie shida zao. Yeah.
Na tunapoanza tu kuzungumza kuhusiana na huu muungano, manake tunachofahamu ni kwamba kuna wale ambao wanaamua kwenda kutafuta kazi pekee. Pengine unapata ya kwamba familia yako inafahamu mtu ambaye anahitaji mfanyikazi kisha inampendekeza kwao. Tuzungumze tu kuhusiana na njia ile bora kwa yaya kutafuta kazi humu nchini, ile ambayo ni salama.
Njia salama sahii, tuseme kusema ukweli sahii njia salama ya kutafuta, sisi pia huwa tunatafutia watu kama muungano wetu. One of the objective ile ni moja ni kwamba tunawatafutia pia kazi, ni ile kwamba sisi upande wetu tunaangazia, tunataka kujua history background about huu mhudumu wa nyumba, alafu tumweke mahali penye tunaona ni pazuri, penye panaweza msaidia kwa sasa sahii. Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na zile changamoto kuu ambazo wanakumbana nazo. Maanake cha muhimu kwanza, mtu amepata kazi, pengine hata ni nyinyi ambaye umempendekeza pale ama amepitia kupitia miungano mbalimbali ambayo imo humu nchini. Lakini kuna hili tatizo ambalo anapofika pale ni familia ambayo hajafahamu iko vipi. Changamoto kuu ambazo mnasikia mara kwa mara ni zipi?
Oh, kuna changamoto kabambe sana zenye hao wahudumu wa nyumba hupitia. Hao watu mwanzo ndio aingie kwa nyumba yako, wengine wao hata huko hawakupata hii inaitwa formal education masomo yao. Kuna wengine sasa hata hawajafika hata inaitwa class 8, wengine hata form 4. Yesu hata kuna wengine wamefika university wako ndani yetu hapo ndani, lakini kuna wengine wengi wao hawajafika huko mbali. So changamoto yenye wamepata number one kwamba hawezi compete katika hii job market yenye iko saa hii, inahitaji lazima ukuwe na papers ndio uonekane mahali. So ndio akajipata kwa hizi nyumba. Wengine walipachikwa mimba mapema huko akiwa shuleni, akakuja Nairobi, akaenda Mombasa, akaenda Kisumu, mahali tofauti tofauti hizo urban centers ili atafute kazi. So alitaka kukimu familia yake. Wengine hata wako na ndugu zao wadogo wenye wanataka wawasaidie huko nyumbani, wanalipia hizi karo. So hizi changamoto nyingi ziliwaleta sasa, kila mtu anaenda mahali kutafuta kazi. So anapofika huko kwa kazi anapata si kama nyumbani kwao, ile venye analelewa kule huko kwa huko hivyo. Unapata saa zingine kuna madharau mengi, anafanyiwa madharau na wale waajiri wake na watoto wao. Unaona? Unaambiwa kuna vitu vingine, unaambiwa uende ukulie jikoni wewe, sisi tukiwa hapa ndani unafaa ukue hivi. Wengine hata kuna mwingine juzi juzi alikuwa ananiambia tena anafanyia mtu ambao ni mtu mkubwa sana, lakini anaambiwa yeye analisha watoto, mama amekaa pale na mtoto, Yeye ni kazi yake kuanzia asubuhi mpaka jioni ni ako na huyo mtoto. Mama akikuja yeye ako tu kwa simu na vitu zake zingine. Sasa ameandika huyu. So huyu anabeba huyu mtoto akifanyia hizo kazi kila kitu kuanzia asubuhi mpaka jioni, tena amlishe. Mama yake yuko pale, lakini bado huyu mtoto ndio bado huyu mhudumu ndio bado anamlisha. So hizo ni changamoto. Sasa saa zingine hata chakula kinaweza isha, anaambiwa tena usipike tena. Kwa nyumba yangu hufai kuwasha gas mara mbili. Unaona? Venye tumepika imeisha hivyo utakula tu ile makombo yenye yamebaki. So inakuwa ni changamoto hivyo ya shida. Saa zingine kuna shida nyingi sana. Mishahara. Unajua kwa sasa venye tunaongea saa hizi, mwenye anadetermine mshahara ni mwajiri saa hii hapa Kenya, nchini Kenya. Yes, kumekuwa na imewekwa kwa Ministry of Labor kwamba mtu anapata average ya 8,580, hiyo average. Lakini ukipata sasa hivi venye tunaongea kuna watu wanalipa hata 4,000, 3,000, 5,000, ili hali wako na watu wenye wako na mahitaji wengi, hata wengine wako na wagonjwa. Hata kuna mwingine mwenzetu alikuwa analipwa 6,000, babake ni mgonjwa, ako na kansa, ako na ugonjwa wa sukari, alikuwa hizo magonjwa mbili, alikuwa paka anakaribia kwenda kukatwa mguu sababu ile kansa ile nini ili isipande juu kwa mguu, isipande juu. Yeye ndio ako naye anapata hiyo 6,000. Hawa watu wamuelewe wenye anafanyia kazi, hawajui anapitia shida gani. Hiyo 6,000 yake ndio anapata ndio inaenda kusaidia babake. Na unajua venye ni ngumu. So unapata changamoto ya pesa ni kidogo. Sasa mtu analipwa 6,000 peke yake. So tunafaa tukuje na ile formula. Ile formula tukue sasa, imefika wakati taifa tukue na formula yenye nini ina determine mtu kulipa mshahara. Isikuwe tu ni mwajiri ndio ana determine. Tunaweza tumiwa sisi kama jopo kazi ile ya kuonyesha kwamba ni nini inafaa ulipo. Tunaweza amua tutumie hata kama ni pin ya mwajiri kwa sasa, unaona? Sababu tusifanye ni kama watu hawana pesa. Tunaweza sema pin yako wewe, tuseme tukienda direct tuseme wewe tunataka tuweke hata ni average ya 8,000, 10,000, pengine haitawezekana. So inafuata serikali tusaidiane ili tuweke ile sheria, unaona? Sheria iwekwe yenye kama unaweza tumia pin, wakisema hata ni 2% ya pesa zenyewe mwajiri una earn, huyu mhudumu wa nyumba apate, ni mzuri, yani kuwe na ile formula yenye ina apply kila mahali. So unapata mishahara yao ni kidogo, ni ile finyu. Kando na hiyo, wengine alipwi kwa wakati. Unakuta wakati umepita paka umepita. Kama kuna mwingine aliniambia juzi juzi, mimi nimefukuzwa David, mimi nimefukuzwa. Not mimi nimefukuzwa, mtoto wangu amefukuzwa shuleni. Saa hii ni tarehe 10. Mimi nafaa mwenyewe nilipo hata kuanzia tarehe 2 hapo. Sijalipwa. Nikienda kwa mwajiri wangu kumwambia upande, mbona usinisaidie mtoto? Hata alipiga simu, mtoto anapiga, mama nimefukuzwa, ako nje ya shule. Wewe anamwambia mimi niko na loan mahali nilikuwa nimelipa, sasa saa hii sina pesa. So huyu haezi, hawana ile kitu inaitwa security of tenure yenye akiingilia sana ule mwajiri wake huenda akafutwa, sababu hakuna kitu inaitwa security of tenure ile ya kumwezesha kwamba yeye pia anaweza kuwa na ile security akiwa pale mahali, anaweza ongea akasema kama kuna shida fulani asema hapana, mimi sioni kama hapa ni vizuri, unaona?
Na unahisi ya kwamba miungano ambayo ipo mingi humu nchini ya kuwatetea wale wafanyikazi wa nyumbani, maanake unaona ya kwamba ikiwa mtu anatafuta mfanyikazi utapata kuna ile miungano ambayo pengine inamsaidia kupata ile kazi, lakini unahisi ya kwamba kuna juhudi ambazo zinawekwa kuhakikisha kwamba angalau ili swala la mishahara angalau linatekelezwa, iwe ya kwamba si yule tu mwajiri ambaye anaamua mambo ya mishahara. Unaweza ukisema ya kwamba kuna utetezi ambao unaendelea kwa sasa,
Kusema ukweli, nitarekebisha hapo mahali Nancy. Ile hata sio miungano, hizo ni zinaitwa ni biro, makundi tu kidogo tu ya kutafutia mtu.
makundi mbalimbali? Naam.
Mtu ako na watu 20 anatafutia hao kazi, unaona? So ana sauti, hata ukienda vizuri hajaregister hiyo nini yake yenye anafanya, ila anafanya tu chini ya maji. So wengi wao ni kwamba bora apate hela tu. Ametumiwa na mwajiri, amesema nataka mtu mwenye ako hivi ni analipa pesa pale, unaona? Akishalipa anapelekewa. So watu wazingatii hii haki za watu, unaona? Wale wako after ile kupata ni kama ni biashara, unaona? Mtu ako kwa biashara. So hawatetei. So ndio sisi tumekuja kama Yaya Mwema. Hiyo muungano wetu ni ya Kenya mzima, unaona? Ila kuwaleta pamoja, licha ya kwamba hata wanaweza kuwa wanatafutiwa kazi na watu wengine, lakini wanaweza ungana na sisi ili watetewe haki zao, waweze hata pia tuna deal na mambo ya talents yenye wengi wao wameachia kwa njia. Wengi wao hata tuna meet different places hapa town, unaona?
Wana practice, wengine ni footballers wazuri sana wakutajika, lakini hawako kwa na platform. Wengine ni wanamuziki, wengine hata ni models.
Na wanapata ule muda pengine kuja kushiriki.
Sasa hiyo ndio changamoto yenye tungependa tuangazie. Sisi watu na mimi tunajua saa hii mtu mwenye amedetermine vitu vingi ni mwajiri. Yeye anaona Jumapili ndio mimi siku napata niko nyumbani. Sasa huyu ndio siku aende, kama mwenye enda kanisani atembee kidogo alafu aru. So hawana wakati. Hawana wakati hata kuexercise hizo talent zao. Unaona? Watu wako talented sana. Ni kuonyesha venye watu wanafanya vitu, wako talented. Lakini anapata Jumapili moja, na hiyo Jumapili umepimwa, saa zingine waajiri wengine wanapima masaa. Unatoka enda tu kanisani alafu rudi. Ikifika saa 6 au saa 7, saa 8 simu ya uko wapi? Au umeenda kutembea, umeenda kutafuta watu fulani, maboyfriend, wewe ni umeanza kuwa msichana mbaya. So ni kama mtu amechukuliwa, amedhunishwa. Hawa wahudumu wa nyumba wako na miaka wengine kuanzia 18 kupanda hata mpaka 40, kuna 50 hata 60. Lakini wamedunishwa sababu wamechukua ile advantage. Kenya kazi kuna shida ya kazi na watu wengi wanamaliza shule, unaoneza ingia na kuna shida ya kazi. Sasa mtu anasema ana kucontrol venye anataka, unaona? Akikwambia kuja saa fulani, unaweza kuwa mtu hata mko ana train ndio tunafanya kitu fulani, wanamwambia wewe kuja, kuja unafanya nini? Akicheza wanamfuta. Sasa mtu mwingine atapatikana kesho, hata hiyo saa akipiga simu mtu anapatikana. So ndio nikasema, tukaongea na wengine tukasema mbona hii serikali, alafu wasichana wengi wengine wamesoma lakini hawana muda. Unajua unapewa only Jumapili siku ya kwenda ati ndio off yako. Jua ofisi za serikali zote zimefungwa.
Naam.
Kuna wengine wao wamesoma lakini hawezi pata hata kwenda kupeleka CV yake mahali fulani. Sababu gani? Sababu yeye off yake ni Jumapili, hapa katikati hawezi omba. Ndio tukaonelea, tukaongea venye tumekuwa na mijadala na wengine wakasema mbona isikuwe kwamba watu wafanye kazi hata kwa zamu, ile kwa zamu yenye kama mtu ako talented kwa kitu fulani anaweza fanya kazi tuseme kwa muda fulani, not kwa muda, yani kama masaa fulani aende aendeleze, anaweza taka hata kusoma computer skills, unaona, imsaidie mahali fulani. Lakini hao watu inabidi hawana hiyo wakati, yeye mwenyewe pesa anapata ni kidogo, hata akisema afanye kazi sijui akuja rent nyumba bado ni kidogo, hawezi jisimamia. So nakuta mtu anaozea kwa hizi manyumba, na ili hali angekuwa mtu wa kutajika kwa katika hii society yetu. Yeah.
Hivyo basi unahisi ya kwamba kile ambacho kinastahili kubadilishwa sana ni ile dhana kutoka kwa wale waajiri.
Yeah.
Maanake tatizo inaonekana linaanzia pale.
Tatizo linaanzia hapa. Tunafaa tushirikishe washikadau wengi, serikali pia itutumie ili kwamba tuone tunaweza saidiana au wahudumu, sababu ukiangalia kuna nchi zimeendelea, ukiangalia kama Marekani, entertainment industry inainua uchumi yake. Niliangalia ilikuwa mwaka 2011 ilikuwa inapata milioni 611 milioni, no, trilioni 611 ukibadilisha kwa pesa za Kenya kwa entertainment industry. Unaona? Inashinda bajeti yetu. Bajeti yetu ni trilioni 3 peke yake. Sababu sisi hawa watu tumewachukua ni kama watu hawawezi na wako na talanta yenye wanaweza simamisha industry yenye hapa ndani, tukatazama venye hata wa Nigeria wanatazama hapa Kenya, unaona, na hizo mamovie zao nini, unaona hawa wasichana wako talented kwa vitu vingi, lakini sasa ni watu wenye ni kama hawafuatiliwi, watu wamewachukua ni kama they are just silent majority, unaona. Mtu anaona ni kama watu ni hali yao ndio wanafanya hii economy inaendelea. Hata hii kitu yenye tuko nayo inaitwa Vision 2030. Vision 2030 haiwezi fanyika kama watu hawako kwa hizi nyumba zetu. Hao ndio wanafanyisha hata watoto homework. Hao ndio ukikuja hata yeye ndiye atakwambia gasi imeisha kwako. Yeye ndiye atakwambia kila kitu iko hivi, unaona? So tumewadharau, lakini hao ndio wanafanya hata hizo ofisi tunakuja kila mahali penye watu wanaenda, lakini sasa wamechukulia kama wimbo dhaifu. So watu wametumia advantage kwamba oh, hana mtetezi.
Wanashikilia nyumba lakini ilhali ni kana kwamba ni watumwa.
Watumwa, ni kama watumwa wa nyumba. Hata wengine wapewi hata hizi maofu. Wewe angalia, wengine wamezaa watoto huko nyumbani. Unafika mtu anatoka January akikuja Nairobi, akienda hata tuseme hata Kitale Nairobi, nini anakuja January. Mtu anapewa ruhusa ya wiki moja au siku 5 Disemba. Umekaa mwaka mzima bila kuonana na mtoto wako. Ili hali huyu mtoto pia wewe unafaa upate wakati wako ili upate kumfunza maadili. Unaona? Sababu ukimwacha hivyo, si ati ukituma pesa kama 2000, 3000, 4000 nyumbani peke yake inatosha, haitoshi chochote. Kuna ile kama mzazi inaitwa parental love, alafu guiding and counseling. Unaweza ambia mtoto wangu huyu anapotoka kimaadili. So ndo napata mtu huko huko Nairobi anatafuta, mtu ako Mombasa, lakini mtoto wake Ameshapachikwa tena mi. So inaleta ile vicious cycle ya umaskini yenye yeye anajaribu kujitoa anashindwa, mtoto wake anakuwa trapped tena tena, mtoto wake atakuwa sana kuwa hivyo na sio vizuri, hii hali ni wanachangia. So tunafaa tuamke wote. Kila mtu aliye na utu anafaa aone na kweli haimaanishi kwamba kufanya kitu yenye inafanana na watu wengine ati iko right. Kufanya kitu yenye watu wengine wanafanya, tunafaa tuseme enough is enough, tujirudie, unaona, tujirudie ili tusema ni nini kweli hao wahudumu wa nyumba tunafaa tuwafanyie nini? Ufanya kazi, ufanya kila kitu, hao ndio wanalea familia zetu, au ndio kila kitu wanafanya, lakini mbona wamebaki nyuma? Kama kuna mwingine nimesikia mahali amefanyia mtoto, amefanyia mtu, amelea mtoto for 20 years. Mtoto alizaliwa akiwa hapo. Hakutu hapa Nairobi, siwezi mtaja, lakini amelea mtoto for 20 years. Huyu mtoto amesoma, amefika university, ameenda amepata kazi. Huyu mtoto akienda 21 years, akienda kwa nyumba yake, mamaka anamwambia enda ulelee ule. Hiyo ni haki kweli? Si unafaa ufanye mtu pia ajiendeleze. Ye hiyo pesa unampatia hiyo finyu, kulipa tu school fees haitasaidia. Yeye pia anafaa, anatamani kuwa karibu na familia yake. Nimekwambia venye Disemba, mtu unaenda Disemba, mnapewa siku 5, unarudi Januari, hivyo hivyo. Hata watoto wengi wahudumu wa nyumba wengi watoto wao wanaita auntie. Hajui hata nini, ana ile feelings ya parental na yeye, unaona? So ndio mbona isikuwe hivi venye mashirika mengine au wafanyikazi wa serikali so upewa pia hizi leaves, ndio? Mbona wasifanye mhudumu apewe leave hata kama ni kuspread mara 4 kwa mwaka, mwezi moja, lakini unasema kama mwezi wa 4 si kuna likizo, hiyo likizo anaweza pewa wiki moja. Mwezi wa 8 apewe hata wiki moja, ikifika Disemba apewe wiki 2, si hati ni afadhali? Si sasa saa hii haiwezi fanyika venye iko saa hii, huwa haifanyiki. Sababu gani? Sababu utasema namna gani? Ukisema kesho utafutwa, utasema we ni kama hujui kitu ilikuleta Nairobi. Hata wengine wanapigwa kwa hizi manyumba. Wengi wanapigwa, wengine wanapigwa. Hata simuona kuna visa venye wengine wamefanyiwa vibaya. Kuna msichana anaitwa Nancy Nekesa, huyo mwenye alifanyiwa huko Embakasi. Watu wanateseka kwa hizi manyumba, lakini sasa hawana, ni Mungu tu ndiye anawaangalia, unaona, hawana mahali pa kukimbilia. Ndio tumekuja kama Yaya Mwema tukasema hapana, lazima tujaribu tuwezavyo ili hao watu wakuje ile kurudisha dignity yao, unaona, sababu ni watu muhimu, lakini hawana mtetezi mahali popote. Tukuja kama tezo.
Pengine changamoto ambayo kama Yaya Mwema mnakumbana nayo, manake kuna ile kazi ambayo mnajaribu kufanya, kwa mfano kuimarisha talanta za wale wafanyikazi wa nyumbani, kuhakikisha kwamba angalau kuna uwezekano siku za usoni watapata malipo bora, lakini inakuwa ni changamoto manake mnafanya kazi kwa kushirikiana na watu ambao ndio wanaamua kila kitu ambacho kinafanywa.
Ndio. Kila kitu.
Pengine changamoto ni ipi na mnatarajia kutumia njia ipi tofauti kuhakikisha angalau kuna yale manufaa yanayoonekana?
Sasa changamoto kama hizi ndio tunatoa wito kwa serikali. Tuko na changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano, watu wengine hawataki muungano kama huu ubuniwe, si ndio? Wanasema ni wa nini? Hata kuna mwingine ashanipigia simu, ananiambia David, wewe unataka kupoteza wasichana wetu. Mbona unapoteza wasichana wetu? Nani amekwambia kwamba wanahitaji hizo vitu unasema? Si wewe ndio unajaribu kuweka hizo vitu hapo ndani yao. Lakini hao wasichana hao wahudumu tumetembea nao. Wanakuja nasema siku gani maisha yetu yatabadilika. Lakini sasa ukienda kwa wale anasema, kuna wengine wanapiga simu anasema hapana, wewe ni kama unataka kutupoteza. Unajua amezoea ile kwamba hawa wabaki katika yale ule utumwa, unaona? Yenye vitu wazi wake ana determine, ana control kama remote, unaweza control TV, fanya hivi, fanya hivi, hujaosha hapa, hujafanya hivi, yani ile tu hiyo mninio. So ni changamoto kama hiyo. Changamoto nyingine ni ile kwamba wengine wao wanasema waume wa hizi nyumba wanaweza taka kutenda, yani ile kujamiana nao, unaona? Akikataa sasa inabidi ule mume, ule baba wa nyumba anaambia huyu mama hatutaki msichana hapa. Anajaribu kutengeneza nini fulani fulani, anatolewa, unaona? So wengi wao saa zingine wengine wao inabidi ukubali useme sasa mimi nataka kazi, watoto wangu wanateseka nyumbani, nitakuwa mgeni wa nani? Anataka tu hivi, wacha tu hata kama si kwa hiari. Na hakuna mahali, wengine ni wageni, mtu ndiye amemaliza hata kidato cha 4, amekuja Nairobi, ameenda mahali fulani. Sasa anasema sina mtu hata anajua huku, sasa nitafanya nini? Huyu amenia. Hata kuna mwingine aliambia ameweza tu siku 4 peke yake, ashaambiwa wewe lazima ikue hivi.
Lakini tuzungumze tu kuhusiana na ile Ule mfanyikazi kuona ya kwamba ni wakati wa kuondoka, manake kuna usalama wako na kuna pesa. Unapoangalia pesa dhidi ya usalama wako, je, mnazungumza nao kuhusiana na hayo ya kwamba ikiwa unaona kuna jambo hauwezi vumilia uondoke, na ikiwa ataondoka achukue hatua ipi baada ya kuondoka pale?
Kwa sasa tunawaambia kama kuna shida mahali, sasa ndio tunasema wengi waungane. Sasa hii tuko karibu 3,000 na kitu wenye tunaongea nao kidogo kidogo hivi. Wenye wako wame spread. Unajua ni wengi wamejoin tu, lakini sasa ile waja communicate, lakini sasa wenye tunasema tuko nao sasa ni kama 3,000. So tunawaambia kitu ambacho tunajaribu kuambia, kama kuna shida fulani unaweza piga simu. Ukipiga simu tukuonyeshe ni ofisi gani unaweza enda, unaona. Pia tumechukua mawakili tofauti tofauti pia. So tukiona kama kuna mahali kuna shida imepita kilele fulani, unaona, imepita mahali fulani yenye tena kuna ile evidence, tunaweza amua kuchukua mkondo wa sheria. So tunawaambia vitu, tunawafunza vitu, tunawafunza kuhusu haki zao, ile rights zao. Unajua hata wengine hawajui rights zao ni nini. Wanadhani tu bora ambiwe na kitu, yani kama mtu ameshawekwa ile inferiority complex mwenye sasa kitu yote wanasema hata ikuwe mbaya anaweza faa, hata akisema beba hii nyumba uweke, anaweza jaribu abebe sababu ajui, unaona. So ndio najaribu kule ile empowerment, ile kumuonyesha kwamba hivi haifai kufanywa hivi, inafaa kufanya hivi, ndio maisha inafaa kwenda. Mwajiri wako asikiuke ninio haki zako kupita hii level. Kuna vitu vingine wewe kama mhudumu wa nyumba fanya, usiende pia wewe ukuwe na kichwa sababu oh, sijui nini, kuna rights. Wewe umepelekwa pale kwa nyumba, kuna ile job description umepewa, fanya ile job vizuri, unaona, fanya kazi, lea watoto vizuri, wafundishe venye umeambiwa, si ndio?
Naam.
Lakini ukiona inapita, unaona na wanaanza kupita kulinga mahali, piga simu. Hata pia tunaambia mwajiri mwenye tumepatia, pia unaweza piga simu. Saa zingine unajua unaweza kuwa wanasema hakuna sokoni, inaweza kuwa na mwendawazimu, si ndio? Saa zingine pia inaweza kuwa na shida na mhudumu mahali, si ndio? Na kama kuna shida mahali pia mwajiri pia anafaa apige simu aseme huu mtu ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi na tunataka iko hivi.
Naam.
So tunaongea na mtu
Naam. Na tuzungumze kuhusiana na haki yao ya kupiga kura, manake tunaelekea katika kile kipindi cha uchaguzi, na kama ulivyosema ya kwamba idadi yao ni kubwa humu nchini. Kwa kifupi tu.
Asante sana Nancy. Sasa kwa sasa hawa wahudumu hata kupiga kura, unaona, hata kupiga kura kwa hii nchi ni shida. Wako milioni kama 6, sababu ukiangalia middle class Kenya hapa, middle class kulingana naitwa National Bureau of Statistics, middle class wako asilimia 44.9, 44.9. Upper class wako 1%. Sasa ukiunganisha ni kama 45%, na population ya Kenya sasa hii ni kama 56 million. So ukiangalia hao wana middle class ikishuka wana make karibu almost a half, si ndio? So tuseme a quarter ya middle class ni kama 11% au 11% wanaandika hao waajiri 11% ya 56 million unapata ni kama 6 million, 6 million. So hao 6 million wako tu kwa hizi nyumba, hata wako na ile, kuna kitu inaitwa political apathy, yani hawajui nini inaendelea, unaona? Hawajui ni nini, ili hali hata sasa uchumi hao wanaumia, mshahara ni kidogo na uchumi umekuwa juu, vitu vimepanda, kila kitu kimepanda, lakini hawapewi ile intrinsic, wako na ile intrinsic right ya kuvote, lakini sasa wamechukuliwa ni kama ile slaves, unaona, haezi enda. Kwa mfano tuassume kama boss ako Nairobi, huyo mwajiri yake ako Nairobi, ye kura yake alishikia nyumbani, yeye ataishi naye hapa Nairobi, hatakubaliwa hata kwenda kuvote. Sio inaitwa spoiled vote. Ni spoiled vote, ataenda kupiga huko nyumbani, hataenda. So ndio nataka kutoa wito kwa mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati angazie mambo kama hayo. Au wahudumu wa nyumba wanaweza fanyikaje ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, pia kama ijafika hapo waamuru waajiri wawache waende wapige kura ile area tofauti tofauti, sababu wao pia wanaafektiwa na hii economy yetu venye inaenda mbaya. Akisipopiga sasa kura na mambo ikuwe mabaya huko mbele, itamu affect bado. Sasa ako na ile right ya kupiga ili determine nani atakuwa kiongozi wake. Yeah.
Naam, tunapotamatisha kwa kifupi, ikiwa pengine kuna yule mfanyikazi wa nyumbani ambaye ametazama na angependa kuwafikia, pengine anahitaji msaada fulani,
Oh, so unaweza tupata sisi katika tovuti yetu inaitwa www.yayamwema.co.ke. Unaweza tupata kwa mitandao yote. Alafu kuna ile nambari ya ofisi yenye inakuwa 0745 81 90 18. Ukipiga hiyo nambari ya 07
utairudia tu nambari hiyo.
Oh, nirudie tena.
Naam.
So hiyo nambari 07 45 81 90 18. Ukipiga hiyo nambari utapata mhudumu wetu mmoja mwenye utaelezea kuhusu venye unaweza jiunga na sisi ili uweze kuwa empowered, ushirikiane na sisi tukuwezeshe pia wewe upate kufika mahali penye Mungu alitaka ukue. So tunawakaribisha nyote Kenya mzima mahali penye mnatusikia.
Naam.
Mnakaribishwa katika Yaya Mwema. Ni familia kubwa yenye tunahitaji tu grow wote pamoja.
Asante.
Yeah.
Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye David Ojiambo ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa Yaya Mwema ama muungano wa Yaya Mwema humu nchini. Tumeangazia tu zile changamoto ambazo wale wafanyikazi wa nyumbani wanakumbana nazo na jinsi ambavyo wanaweza wakapata msaada. Na hivyo basi kufikia hapo mie sina la ziada na kushukuru sana kwa muda wako na vilevile wote waliofanikisha taarifa hizi. Mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kamili kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye mwenzangu Irene Muchuma Odima. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.